Tuambie.
Lakini mimi nataka kuambia kwamba wale ambao wanazungumzia mambo ya ODM ujue kwamba ODM ilinunuliwa. Mwenye ODM alikuwa anaitwa Mugambi Imanyara. Watu wenye walinunua ODM ni Raila Odinga, William Ruto, Musalia Mudavadi, Henry Kosgei, Joe Nyagah na wengine. Kwa hivyo unapozungumzia mambo na mafounders, wale watu ambao wanacheka cheka na kusumbua ODM, they were not part of those people who worked for achievement of ODM. ODM imemaliza miaka 20, lakini mimi nauliza wale viongozi wa saa hii, nawauliza swali. Saa hii mnasherehekea miaka 20 ya ODM, ODM ambayo imelindwa na Raila Odinga. Na Raila akatime after 20 years ya kusherehekea, yeye akakufa. Wewe ambaye umechukua uongozi wa hiyo chama, nataka utuambie, will we celebrate even 5 years of your leadership? Kwa sababu venye naona ODM ikienda, it is as if it is not heading anywhere good. Kwa nini niseme hivyo? Kuna watu wana mislead ODM ati ODM can produce a presidential candidate. You are lying to yourself. As it stands right now, ODM haiwezi simamisha presidential candidate come 2027. ODM can only partner with other political parties to form a coalition, maybe either to form government or to form opposition. If at all ODM itachukua mtu kama Oparanya, waseme Oparanya simama urais, watasema Oparanya ni project ya William Ruto, it will be controversial. If at all ODM watasema wasimamishe hata Orengo, tutasema Orengo ni project ya Kalonzo Musyoka and it will be controversial. Tukisema kwamba ODM isimamishe Oburu Odinga, watasema kwamba Oburu Odinga ni mzee, it will be controversial. Therefore, wakisema hata Sifuna asimame, tutasema Sifuna ni project ya Gachagua, it will be controversial. Therefore, for ODM to produce a presidential candidate may become 2032. See, therefore, those people who are advising ODM lazima wakuwe properly arranged. Lakini if not, I am telling you the truth, we cannot get a presidential candidate from the above ODM members. Mr. Speaker, nikikuja katika kaunti ya Nairobi, kuna mtu amekuja hapa anatuambia ya kwamba eti Sakaja anachora magari akiwa gavana na anajaribu kuuza gavana wake mahali hapa. Wacha nikwambie, wanasema ya kwamba ati saa hii Muluya, ati Mjaluo, ati Mkisii hawezi kukuwa gavana wa Nairobi, ati saa hii wamepata gavana wa kutoka Central Kenya. Sisi hatukatai, anybody from Central, anybody from Western, anybody from Nyanza is a Kenyan na anaweza ongoza Nairobi. Lakini katika mataifa yaliyostawi, Nairobi is more than a county. Nairobi is like a country, not just a county. Kama mtu kama Fred Matiang'i, mtu kama Kalonzo Musyoka, mtu kama Kaliba ya Musalia Mudavadi, those are the people who should play politics in Nairobi on a gubernatorial race. Lakini kwa sababu Kenya we entertain more. Saa hii kuna mtu anakuja hapa sijui kama, na unajua viongozi na wanasiasa ambao tuko nao Kenya hii wakati huu wanatafuta watu vichwa mbaya, wanaopatia pesa wakuje kuwatangaza hapa. Unapata mtu ameharibika kichwa, unamtuma enda bunge la mwananchi unitangaze. Yeye mkaangalia Dena kuna kichwa mzuri. Hiyo ni shida, kwa sababu huwezi kuja hapa hata uuzi sera za mtu, unakuja tu kuanza kusema ya kwamba ni time ya Kikuyu kwa governor Nairobi. My friends, give us the agenda, give us the policies, give us the reasons. Huwezi tu kuja kusema ya kwamba ati Jaluo aliangusha Nairobi, sijui Mluhya anaangusha na Nairobi, and then alafu unakuja hapo unasema ati sasa Mkikuyu ndiye atalinda Nairobi. My friend, leta mtu, any Kenyan can be a governor in Nairobi, lakini tuambie this person can do this, can do this, can do this. Let us consider him for this position. My friend, bunge la mwananchi, it is not just a campaigning platform. Lazima tukue, in fact, angalia, nilikuwa nashangaa mtu kama Dennis anatuambia kwamba anataka kuwa MCA somewhere. Now, look at him. Look at what he's talking about. Alafu kuna mtu mahali fulani na kura yako, you want to consider him as an MCA. My friend, Are you making your ward or are you killing your ward?
Hata achanangi nywele.
Tunataka vijana ambao mnataka kusimama viti. Be strategic na mkuwe na akili. Ukizungumzia mwanasiasa fulani, sema anaweza fanya hii, anafanya hii, anawafanya hii, tumpigie kura.
Aogangi kila siku.
Nairobi, mimi nasema ya kwamba hata Sakaja hajatoshea kuwa gavana wa Nairobi. Babu Owino bado hajatoshea kuwa gavana wa Nairobi. Au watu mnauzanga hapa hawajatoshea, si ati hawawezi.
Kagure peke ya Malaria.
Nairobi ni kubwa kuliko vichwa za hawa.
Kelkuwa Arocho.
Lazima tuchukue mtu ambaye ako na presidential, mwenye ako very presidential,
Kama nani?
Leta babu yako.
Kama nani?
ndiye anaweza ongoza hii Nairobi.
Kama nani?
Na kwa saa hii mimi sitaki kutaja mtu kwa sababu la bado tuko kwa uwanja.
Leta babu yako.
Hauna nyota.
Mr. Speaker, nikimalizia nataka niseme kwamba gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, wacha kucheza na mishahara za watu.
Hauna nyota.
Inasemekana ya kwamba watu wa Nairobi unamaliza mwezi 2, miezi 3 kama hawajalipwa.
Na bado
As a governor, I am telling you, heri ucheze na maendeleo, lakini usicheze na mshahara ya mtu ambaye ashafanya kazi.
Wafanye biashara.
Kupitia kwa ile mshahara ndio mtu analipa rent. Kupitia ile mshahara ndio mtu analipia watoto wake school fees. Kupitia ile mshahara ndio nyumba watu wanalisha watoto wao. My friend Sakaja, please kindly release mshahara ya watu wa Nairobi, wasihangaike. Thank you, Mr. Speaker.